Ni wujuhu tashabuh baina mashia na masufi. Haki hapana budi lazima kubainishwa ikhwan. Ni madai ya kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam. Sikizeni madai, da'wa mahabbati nabii sallallahu alayhi wasallam wa ahli albayt. Huo ndio mlango walioipitia ndani yake Ashia, ambao uliwapeleka kule ulikuwa wapeleka katika inhiraf na dalal na tughyan. Mlango huo huo ndio waliopitia asufia, mahabbatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ma'a al-asaf ni mlango mkubwa, mlango mzuri, ni mlango ambao min a'zam abwab allati yanbaghi an ya'tani biha almuslim, lakini mlango huo wao hawakuufuata kama inavyotaka, kawapelekea katika inhiraf na dalal, bal dalalat wa jahalat. Da'wa mahabbati nabii, hatusemi mahabba ni da'wa, kwa sababu kama ni kweli wana mahabbati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, innal muhibba liman yuhibbu muti'. Kwa hivyo inda shia alghulu fi al-a'imma na inda al-sufia alghulu fi al-awliya. Ili maneno haya muyafahamu ya ikhwan, tusiyawache tu hivi hivi namna hii bila kuyafafanua. Hebu tuyafafanue kidogo mpate kuelewa aimma kwa mashia ni nani na awliya kwa masufi ni nani. Shia wanaitakidi kwamba aimma wao wanajua ghaib. Naam, mawjud hadha fi kutubihi, bali wengine walikuwa wanajua ghaib tangu walipokuwa katika tumbo la mama. Hivi hivi ya'taqiduna ghulat as-sufiyya anna al-awliya ya'lamuna al-ghaib. Kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulub. Wanaamini kadhalik ashia tadbir baadhi al-umur, kama vile kuteremsha mvua, kama vile kupeleka riski pahali fulani, kama vile kuteremsha riski. Anasema ndani ya Qur'an yudabbiru al-amr. Man huwa? Allah jalla jalaluhu. Hii i'tiqad mawjud inda sufia. Wali fulani ajua mvua itateremka siku gani, na wali fulani aweza kuteremsha riski, fulani akapata mtoto. Hadhihi tawaif adalla almudallila, wakaifanya sifa hii ni ya sifa albashar. Shia wanaamini kwamba unaweza kumwomba imam, kumwomba dua imam, walistighatha na kumwomba istighatha ni kumwomba madad, wadhabhi lahum na kuwachinjia kadhalika. Hadhihi hiya aqidatu sufia bi anna alawliya yajuzu ad-du'a, unaweza ukawaomba awliya na unaweza kuleta istighatha kwa awliya na unaweza kuwachinjia kama una macho ya basira na basar, unayaona mambo haya kwa macho yako. Ya'malunaha haula wa haula. Ashia yuqaddisuna qubur al-a'imma, wale waliojaliwa kwenda Misri wakaingia katika Masjid Hussein, wanaona kabr Hussein ndio ile pale, tawaf saba vile vile kama Kaaba. Nimeshuhudia kwa haya macho sana, nikawaona hivi. Hii nini hii tawaf haula madha? Haula qabr Hussein, hii qabr Hussein. Na wale wengine asufia kadhalik inda al-awliya yatamassahuna biqabr al-wali wa yatabarakuna bihadha al-qabr wa yabkun wa yabkun wa yabkun wa yad'un. Anayetaka aende katika zile sehemu ambazo zinajulikana. Wewe kabla hujaomba mambo yako tayari ashajua wewe utakuomba nini. Ukifika tu pale utaona usikie mwili wako usisimka, lazima utasisimka kwa sababu kumejaa mashetani. Aqidatul hulul inda Shia, Allah subhanahu wa ta'ala anakaa katika mwili wa mwanadamu, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameingia ndani yake. Man hadha? Hadha Ali bin Abi Talib. Fallah yahul fi jismi Ali, yahulu fi jismi Husayn. Hadhihi alaqida mawjuda fi man? Mawjuda inda Sufi. Allah anaingia katika miili ya baadhi ya mawali. Wali anafika daraja anakuwa na yeye kadhalika ilah, anachukua baadhi ya uungu fulani na yeye anakuwa Shia na asufia wote pamoja. At-ta'abbud lillahi, kumwabudu au kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bil aswat al-jama'iyya, kwa sauti za pamoja, nyimbo za pamoja, wal alat al-musiqiyya, na ala za muziki, piga ile nini pale namna hii, alafu jamaa wanaimba. Hadhihi al-ibada wa binafsi al-muhtawa inda man? Inda sufi, sawa'an bisawa. Kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat. Inda Shia mawjud raqs, wa inda sufia ar-raqs mawjud. Au anacheza ngoma au anacheza ngoma. Watamayul, na kuyumba yumba, baadhi sha'air ad-diniya, baadhi ya mashair au sha'air za kidini ambazo wao wanaziitakidi kwamba ziko hizo sha'air dinia. Hawa na ngoma ya kuruka hivi namna hii, anaruka hivi, na hawa ngoma yao pengine kuchezesha mabega. Sufia wanaita hii raqs na tamayul, wameipa jina, wanaita wanasema hubban wa wajda. Hii ni wajda, inakwenda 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 mpaka inafika daraja ambayo wewe mwenyewe automatic ukija ukitahamaka hivi, mbona yumba yumba bana, hii bana ni shauq na wajda bana, tuache bana.